Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka katika chaneli yetu ya Semaji la CAF TV kwa habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Kwa wewe ambaye bado hujawa na familia wetu, usisahau kubonyeza neno subscribe kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba ambacho hivi sasa kipo katika mapumziko, lakini akiendelea kucheza michezo mbalimbali ya kujifua. Kikosi hicho chopo chini ya kocha Benchika kinaendelea kucheza michezo ya kirafiki na kinaendelea kufanya vizuri katika michezo hiyo ambayo kikosi hicho kinashiriki. Kwa siku ya jana Simba Sports Club ameweza kucheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya klabu ya kutokea huko jijini Dar es Salaam, na Simba Sports Club ameweza kufanikiwa kushinda bao 8-1 katika uwanja wa Mo Arena. Magoli yote ya Simba yameweza kufungwa na wachezaji ambao ni hatari na wenye hali ya juu katika upachikaji wa magoli, ambapo kipindi cha kwanza kabisa kimemalizika kwa Simba Sports Club kushinda goli 3-0, huku magoli yakifungwa na Willy Essomba Onana ambaye ameshinda magoli mawili katika kipindi cha kwanza, lakini pia Michael Fredi akishinda goli moja katika kipindi hicho cha kwanza mpaka kumalizika Simba akiwa anaongoza 3-0. Lakini pia baada ya kipindi cha pili kuweza kuanza, ONANA akaweza kupachika goli lake la tatu, lakini pia PA OMA Jobe akipachika goli la tano, lakini ONANA akaja tena akafunga goli lake la nne katika mchezo huo, jumla yakawa ni magoli 6, huku Shomari Kapombe akifunga goli moja, lakini pia PA OMA Jobe akiongeza goli lake la pili mpaka mpira unaisha, Simba anaongoza goli 8. Lakini pia timu hiyo aliyoweza kucheza nayo kikosi cha Simba imeweza kushinda goli 2, kwa hiyo mchezo ukamalizika kwa Simba Sports Club kushinda goli 2 mchezo huo wa kirafiki. Lakini pia kwa siku hiyo hiyo ya jana Simba aliweza kucheza michezo miwili katika kwa wakati mmoja ama kwa siku moja, na yote ameweza kupata matokeo yaliyokuwa mazuri, na hii yote ni kujifua ili kuweza kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ya kimataifa, lakini pia na michuano ya ndani ya NBC, kwa sababu kwa sasa wachezaji wengi wa kikosi hicho wapo katika timu zao za taifa wakizitumikia huko Ivory Coast katika AFCON inayoendelea huko Ivory Coast. Ni nini matumaini yako mwanamichezo na mdau wa soka katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kinaendelea kufanya vizuri na kujifua katika michezo mbalimbali ya kirafiki? Je, unaona Simba ikifika mbali ama ikifika mahali ambapo pale mashabiki na viongozi wa Simba wanahitaji? Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, lakini pia usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani.